Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Alafu atatueleza kile ambacho kimetufanya wote tuweze kukutana hapa. Mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, King of Interviews kutoka The Switch Wasafi FM. Karibuni sana. Nadhani kutoka meza kuu nitamkaribisha kwanza kwa heshima na taadhima Mkubwa Fella aje hapa kutueleza nia ya sisi kukutana hapa, alafu yeye sasa ndio atakuwa anatoa muongozo kutoka meza kuu nani nafuata kuja kuzungumza. Karibuni sana.
Salamu alaikum. Bana nipi hapa? Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nashukuru waandishi wa habari, ndugu zetu, kaka zetu, vijana wetu kwa kutukimbilia. Mimi hata si ndo nilivyoumbwa. Niongelee pembeni, sasa wengine watakuwa sikia hapa vyombo vyao. Wenzako wamekuwa matolu huko. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwamba tumewaita kwenye swala zima la kijana wetu Mbosso Khan, ana lake kidogo, lakini tumeongozana na mwekezaji Bwana Nasibu Abduli, lakini vivyo tumeongozana na timu nzima ya WCB Wasafi. Kwa nini tumekuja? Kwa nini tumewaita? Nadhani yote mtayasikia hapa hapa. Kikubwa mimi kama mzee nimeambiwa nije kuwasalimia, lakini nitaomba QueenDarling naye aje kusalimia. QueenDarling naye atapenda mtu wake aje hapa, mtu yoyote nimeona yeye aje kusalimia. Tukitoka huko hivyo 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 mpaka itafika zamu ya Nasibu, itafika zamu ya Mbosso Khan. Asante
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa QueenDarling, First Lady wa WCB Label. Nashukuru wote kwa kufika hapa. Tuna jambo letu leo WCB, na napenda kumuita mdogo wangu Zuhura naye aje kusalimia.
jamani, nimerudi tena kidogo kwa sababu wanasema mchuzi wa beberu unywa moto. Kwa hiyo mimi naomba nimkaribishe Nasibu Abduli aje kuzungumza, alafu yeye baadaye watakuja wote tutaongea. Karibu Nasibu Abduli, mwekezaji bingwa kijana.
Halo, halo, halo. Habari za sijui ni asubuhi, sijui ni mchana sasa hivi, mabibi na mabwana. Ndugu waandishi, habari zenu? Mbona mmekaa kama mambo si mambo? Kipekee kwanza niwashukuru sana kwa siku zote kuendelea kutuunga mkono, kwa nasi bega kwa bega, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, hakuna sisi pasipo nyinyi. Mmekuwa mkitushika mkono, mmekuwa mkielezea mambo yote tofauti tofauti mazuri, na hata pale pengine sometimes tunapokosea mmekuwa mkiturekebisha. Wengine tunashauriana kwenye simu tukikutana, wengine pia hata katika vyombo pia, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa inafika mbali zaidi. Tunaamini kabisa hii meza yote iliyokuwa hapa na wengine ambao wako maofisini, tusingefika hapa pasipo nyinyi, na tunawashukuru sana. Siku ya leo hatuko katika maneno mengi, lakini tumekuja kualika rasmi, kuwatangazia rasmi uzinduzi wa albamu ya kwanza ya Mbosso.
Nikiwa kama msanii nafahamu inakuwaje mtu ikiwa siku yako ya albamu yako ya kwanza kwenda kuizindua. Ameshashiriki katika albamu tofauti tofauti kwenye kundi na katika nyimbo zingine, albamu za watu wengine pia. Lakini kwake yeye Mbosso hii ni albamu yake ya kwanza, kwa hiyo naelewa ni namna gani shauku alikuwa nayo na maandalizi ambayo ameandaa. Albamu imetoka kwa sababu ya mchango wenu mkubwa, support yenu kubwa, namna mlivyoendelea kutushika mkono na kupromote imesababisha albamu ipokelewe kwa kishindo kikubwa sana. Ni kitu adimu sana msanii akatoa album ukaona audio zake tu zina views zaidi ya 100,000, 200,000. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini lisingewezekana pasipo nyinyi waandishi. Albamu imetoka tarehe 20, inazinduliwa rasmi. Itazinduliwa Mlimani City, ambapo shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kiukweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale, tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyoitengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambayo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa taratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine wanakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, wanakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu iko taratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine. Red carpet itaanza rasmi kuanzia saa 1, na niwasihi na kuwasisitiza wasanii kama haitomsubiri mtu, kwa sababu hatuwezi tukawekesha waandishi wakakaa kuanzia saa 1 wanasubiri wasanii wageni au celebrities afu hawafiki. Huko ni sana kuwadharau waandishi. Kwa sisi hatusubiri mtu. Saa 1 itaanza red carpet, ambapo viongozi, celebrities na waliko mbalimbali wataanza kuingia. Tuoneshe ulimwengu, tuoneshe dunia ni namna gani Watanzania katika swala la ubunifu wa mavazi, watu wanajua kuvaa, watu wanajua kupendeza. Alafu inshallah kuanzia saa 2 shughuli inaanza, na shughuli haitozidi saa 6, labda kunoge sana, lakini pale iliyokuwepo zidi saa 6. Wageni tofauti tofauti mbalimbali wamealikwa kutoka ndani na nje ya nchi, kama unavyojua ni albamu ya kwanza ya Mbosso, na sisi kama lebo ni faraja yetu kuifanya kwa ukubwa, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu katuwezesha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutaka kufanya kitu kikubwa sana usikifanikishe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, tunaamini sisi kama lebo tumepanga kuifanya iwe kubwa kweli kweli, kwa sababu tumefanya kubwa, inasaidia pia kuleta watalii, inasaidia kuonesha duniani kama mziki wa Kitanzania umekuwa kiasi gani. Zitapigwa nyimbo mbalimbali zilizokuwepo katika album na ambazo hazijakuwepo katika album, kwa sababu na mimi ndio itakuwa mara ya kwanza, show yake ya kwanza Mbosso rasmi kufanya Mlimani City. Kuelekea katika albamu hiyo zitatoka video mbalimbali ambazo zipo katika album kuelekea katika launch, na zingine zitazinduliwa siku ile ile. Na watu najua wanajiuliza kwamba kiingilio kitakuwaje. Of course kutakuwa kuna kiingilio. Kutakuwa kuna kiingilio na wengine waalikwa. Tulitamani tualike watu wote, lakini tukasema wakati mwingine kibinadamu unaweza kusahau kumwalika mtu. Sasa bora mkaweka na kiingilio ili mtu kama akisahaulika basi atusupport kupitia kile. Na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo.
Kutakuwa kuna kiingilio. Na mimi ningependa nianze kiingilio cha juu nisianze cha chini kwa sababu hadhi ya Mlimani City ilivyo, na ukiangalia mashabiki wa Mbosso, Mbosso ni mwanamuziki ambaye amepata bahati ya kupendwa na ages tofauti tofauti, especially wa wazazi wetu, ni miongoni mwa mashabiki zake sana. Muziki yake, namna anavyotenzi zake anavyoziimba na kuzitunga, napelekea decision makers, sisi tunaita decision makers, watu wa ages tofauti tofauti kumpenda. Na mara nyingi wakupata bahati ya kuhudhuria katika events zetu, na pia baadhi yao wana uwezo. So tukasema tuweke table ya kwanza ambayo itakuwa ni VVIP, ambayo itauzwa kwa milioni 5. Table ya kwanza itauzwa kwa milioni 5 ambayo itakuwa na siti 10, itakuwa na vinywaji na chakula pia kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na page zetu tutakuwa tunaelezea vitu vitakavyokuwa ndani yake, lakini ikiwepo whisky 3, kuna champagne 4, kuna soft drinks na kadhalika. Vitaelezewa vizuri zaidi, tutakuwa na prospect ya package. Lakini tumeweka hiyo maalum kwa meza za mbele kabisa, kwa sababu kuna wengine maskini Mungu hajabahatika kuja katika shughuli zetu kama zetu, tumewasha au nini, kuwa njia na hawezi kufika, na tunaamini kuna viongozi na watu tofauti tofauti wanataka kufika, kwa tumeweka package hiyo ili to purify. Alafu inakuja meza ya milioni 3 ambapo nayo inakuwa na package zake, kiwango kinashuka kidogo, champagne 2, sijui whisky 2, sijui 1, kitaelezea vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika posti kujielezea. Toka katika meza ya milioni 3 kuna meza ya milioni 1. Toka meza ya milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.